Na hizi ndio kanuni 10 za pesa ambazo watu wengi huwa wanazivunja na wanazivunja kimazoea, hawajui kama huwa wanazivunja. Waandishi mbalimbali wanasema usipolitambua hili utaendelea kuwa maskini kila siku na unalalamika. Leo nitakuletea kanuni zote 10. Kanuni ya kwanza ni kwamba usitumie fedha ili kuonesha watu ni jinsi gani una fedha. Anaiandika Morgan Housel kwenye kitabu chake cha The Psychology of Money. Anasema kwamba watu wengi huwa wanatumia fedha kwa influence. Yani mtu anatumia fedha ili tu kuonesha watu ni jinsi gani ana fedha. Hilo ni kosa na lazima uishike. Kanuni ya pili inasema tofautisha kati ya mahitaji maalum na matamanio. Kuna tofauti kati ya mahitaji maalum na matamanio. Anaiandika George Clason kwenye kitabu chake cha The Richest Man in Babylon. Watu wengi wanashindwa kutofautisha mahitaji maalum na matamanio, na wanajikuta yale matamanio wanaita mahitaji maalum. Wanatumia fedha nyingi kukizi vitu vya matamanio kuliko kuvikizi vile vitu vya mahitaji maalum. Ili tusonge mbele, yatupasa tujue haya ni mahitaji maalum, haya ni matamanio. Lakini tukisema tutumie pesa zetu ovyo, tutajikuta tunakidhi sana. Mara nyingi pesa zetu zimeishia kufa kwenye vitu ambavyo tungeweza kuishi bila hivyo na pesa zetu zingepona. Kwa hiyo hii kanuni ya pili unaifahamu leo, tofautisha kati ya mahitaji maalum na matamanio. Toa fedha zako nyingi kwenye mahitaji maalum, na baadhi ya matamanio unaweza ukaishi bila hayo, basi uyaue. Kanuni ya tatu inasema kwamba usiruhusu hisia zako zikutawale kwenye mahitaji ya pesa zako. Na hili tunalikosea sana. Watu wengi kwenye matumizi ya fedha tunaruhusu hisia zitutawale. Hisia za furaha zinavyotutawala, tunajikuta tunanunua vitu ambavyo tungaliweza kuishi bila hivyo. Kwa hiyo kwenye matumizi ya fedha tumia akili, usitumie hisia zako. Usiruhusu hisia zako zikutawale kwenye matumizi yako ya fedha. Kanuni ya nne inasema usitunze kile kilichobaki baada ya kutumia, bali tumia kile kilichobaki baada ya kusave. Yaani huwa tunafanya saving. Saving ni kuweka akiba ya kitu. Sasa hii kanuni inasema kwamba usiweke akiba baada ya kufanya matumizi, bali fanya matumizi baada ya kufanya akiba. Unatakiwa uweke kwanza akiba, then pesa iliyobaki ndio ufanyie matumizi, ila usitunze kile kilichobaki baada ya wewe kufanya matumizi. Hiyo ni kanuni ya nne. Kanuni ya tano inasema ukifurahia pesa leo kwa fujo, kesho utalia. Ukifurahia pesa leo kwa fujo, kesho utalia, kwa sababu pesa ina tabia ya kuondoka na kurudi. Sasa leo ukiitumia kwa pupa, ukaitumia kwa fujo, ujue kesho utalia. Iheshimu pesa, pesa ikuheshimu. Kanuni ya sita inasema wanadamu huwa wanapenda kumwomba pesa mtu ambaye wanahisi anazipata pesa kirahisi. Anaiandika George Clason kwenye kitabu chake cha The Richest Man in Babylon. Anasema watu huwa wanamuomba sana pesa mtu ambaye wanahisi pesa zake anazipata kirahisi. Kwa hiyo hii imekuwa ni nadharia kwetu sisi, ambapo mara nyingi wanadamu au marafiki zetu, ndugu zetu mbalimbali huwa wanakuja kutuomba misaada ya pesa. Ni lazima uangalie watu wamekupasivu vipi wewe kwenye maisha yao. Wakikuhisi kwamba unapata pesa kirahisi, basi mara zote watakuwa wanakuomba misaada ya pesa, misaada ya kitu. Oh mwanangu, mbona hujatununulia bia? Oh mwanangu, mbona hujafanya hivyo? Oh mwanangu, kila siku nashangaa mbona naombwa mimi tu. Kumbe wao washajua kabisa Juma huwa anapata pesa zake kirahisi. Kwa hiyo hii ni kanuni lazima uishike kwamba watu huwa wanamuomba pesa mtu ambaye wanahisi anapata pesa kirahisi. Weka ukomo kwenye misaada ya pesa. Ni bora ukamnyima mtu msaada wa pesa ambaye unahisi kabisa hatakurudishia kuliko ukampa msaada wa pesa ukiwa na mategemeo ya ile pesa kuirudisha na asirudishe. Utapoteza pesa, utapoteza pia rafiki yako. Ishike hiyo. Kanuni ya saba inasema kwamba jiandae kwa ajili ya opportunity kuliko opportunity zikukute ukiwa hujajiandaa. Hivi ni mara ngapi zimekuja nafasi za biashara kwako ukasema da, sina mtaji, lakini ungalikuwa umeanza kujiandaa tangu muda ungeweza kuzimudu. Hii kanuni utaikuta kwenye kitabu cha The School of Money by Olumide Emmanuel. Anakuambia kwamba ni bora watu wajiandae kwa ajili ya opportunity kuliko kusubiria opportunity mkute akiwa hajajiandaa. Ndugu yangu, anza kufanya saving ndogo ndogo hivi sasa ili zikija nafasi mbalimbali unajikuta uko tayari. Ni bora tujiandae kwa ajili ya vita hata kama kwa sasa vita haipo, kuliko tukasubiria vita ikatukuta na tukawa bado hatujajiandaa. Jiandae kwa ajili ya opportunity kuliko opportunity kukuta ukiwa bado hujajiandaa. Kanuni ya nane inasema kwamba usitumie fedha yako kwenye vitu ambavyo huwezi kuvimudu papo hapo mara mbili. If you can't buy it twice, you can't afford it. Usitumie fedha yako kununua vitu ambavyo huwezi kuvimudu papo hapo mara mbili. Watu wengi huwa wanafanya hili kosa. Anatunza fedha, anatunza fedha, afu anaenda anaitumia yote kununua kitu kimoja. Huenda ufanye hivyo kwenye vile vitu vya asset tu. Labda unatunza fedha ukanunue pikipiki, pikipiki ambayo itakuletea biashara. Unatunza fedha unachukua akiba yako yote unaenda kufungua frame. Unatunza fedha unachukua akiba yako yote unaenda kufanya kitu fulani. Lakini usitunze fedha yako kwenda kutumia kitu ambacho huwezi kukinunua mara mbili, kitu ambacho kwako hakikuingizii pesa. Unakuta mtu anatunza fedha, anatunza fedha, inafika 70,000 anaenda ananunua kiatu kizuri anakaa nacho. Akiba kule imeisha yote.
ila akafanya hivyo kwa ajili ya kununua tu kiatu. Ndio maana anasema kama huwezi kukinunua hicho kitu mara mbili kwa wakati huo huo, basi usitumie fedha yako. Kama unaenda kununua kiatu cha 70,000, hakikisha mfukoni una 140,000. Kitu chochote unataka kukinunua, jiulize, naweza kukinunua mara mbili? Kama unaweza kukinunua mara mbili, ndio kinunue mara moja kwa ajili hiyo, unless kwenye vile vitu tu ambavyo ni asset zinaweza kuingizia fedha. Kwa hiyo usitumie akiba yako yote kununua kitu ambacho huwezi kukiafford mara mbili. Na ndio maana kwa Kiingereza nasema if you can't afford it twice, if you can't buy it twice, you can't afford it. Kanuni ya 9 inasema kwamba pesa ni kama sumaku, ina tabia ya kukuvuta kwenye vitu ambavyo inataka yenyewe ununue. Ni rahisi sana mtu kujihisi hana njaa kwa kuwa hana pesa. Ni rahisi sana kumwona mtu anakula ugali na dagaa kwa kuwa mfukoni ana 2,000 tu, lakini utakapomuongeza pesa, yeye ile pesa ina tabia inamvuta kwenye vitu ambavyo anataka inunue. Hii kanuni ukienda kuisearch zaidi kwenye mitandao inaitwa the Parkinson's Law of Money. Inasema a man's expenses increase to meet its income in order to make him the same on the level of money. Pesa ina tabia kukuvuta uende kwenye matumizi sawa na pesa ulionayo ili tu ubaki vile vile. Matumizi yako sasa hivi unaweza kusema unatumia 5,000 kwa kula kwa siku. Mtu akikuongeza pesa unataka pia uongeze matumizi. Mtu akikuongeza pesa kwa kuta unashindana na pesa, unaongeza mshahara na wewe unaongeza mshahara. Sasa usifanye hivyo, sababu pesa ina tabia hiyo. Usije ukaruhusu Parkinson's Law ikaja kukuaffect. Na kanuni ya mwisho na ya 10 inasema kwamba usiponiheshimu leo nitakudhalilisha kesho. Pesa inaongea hiyo kanuni kwamba usipoiheshimu pesa leo, kesho itakudhalilisha. Anaongea Olumide Emmanuel kwa kitabu chake cha The School of Money. Kwa hiyo ni lazima tuwe na adabu. Financial discipline ni ya muhimu sana. Kila mtu lazima awe na financial discipline. Lazima uheshimu fedha ili kesho isikudhalilishe. Hizo ndio kanuni 10 za pesa. Ukizingatia vizuri nimeziongea na zinaweza kukusaidia wewe ukajikwamua kutoka kwenye matatizo yako ya kiuchumi, kutoka kwenye vitabu mbalimbali vya wachambuzi nguli. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Amani Dimile na nyuma ya kamera yuko Asia Dimile. Asanteni.